Mimi uchawi nitafanya peupe. Nikielekezwa na nganga nitafanya uchawi peupe, mradi tu faini iko hapa. Wanaopindukia getini wale, mlango sipo, wanapindukia getini, wanakuwa naye kabisa. Huchezi mechi 500,000 hii hapa. Watu wanapiga ngozi na ushindi unapatikana. Si haja tu ushindi, hatuna haja hela.
Na hili jambo la ushirikina hili, mimi nataka niwaambieni, sehemu yoyote kwenye ngozi nyeusi ushirikina haukosekani, lakini una utaratibu wake. Ukizidi mno ushirikina ni kero. Mimi niseme tu viongozi wa timu, hayo mambo yenu ya ushirikina hebu yafanyeni kwa siri. Ikibidi ukiona umeambiwa uweke uvunje yai sijui hadharani na nini, ukifanya hivyo imebidi, kama ziko taratibu utachukuliwa hatua.
Yaani za kishirikina tunasema, za kuhusisha ushirikina zimesisitizwa sana katika, yani hazitaki kabisa kuonekana. Kuna vitu ambavyo vitu vile havisaidii, vinaweza kuwa vinasaidia kwa namna nyingine labda katika nani, lakini katika matibabu tunajua imani za kimatibabu inasaidia, lakini katika mpira si nzuri. Na mimi najua imani nzuri katika mpira ni wewe mwenyewe tu kujiandaa kisaikolojia, kuingia pale uwanjani na kupambana.
Jamani, maneno mengi yamezungumzwa. Kazungumza mtu wa fahamu hapa, kazungumza katibu wa waamuzi, kazungumza mwakilishi wa mbunge, maneno yao matamu kama asali. Mimi nianze fahamu. Kuna kisehemu ndio maana sasa nikasema jamani niulize manake lisinitoke. Nikaambiwa uliza mwisho. Tumepata kuna mahali pameguswa, tumeambiwa kwamba imani za kishirikina hazitakiwi, lakini mimi nasema kwamba hadharani, au sikuelewa mimi? Lakini mimi nakuta mimi nishaambiwa na nganga, vunja yai. Nisikize vizuri, vunja yai peupe. Nifanyeje hapa? Na mimi nishaelekezwa. Mfano hai, kama unakumbuka Simba ilikwenda kucheza klabu bingwa Msumbiji. Wakaambiwa sijui wakojoe, eh? Hii sio miaka hii, kuna miaka ya nyuma kabisa huko, pengine hao wengine wengi hawajazaliwa. Simba si mganga akaambia sijui akojoe uwanjani sijui. Wachezaji wa Simba walilala wakakojoa, walikubali wapigwe faini. Lakini lao je, ukivunja yai uwanjani fahamu inasemaje? Mtanitumia. Mimi siwezi hata hivi sasa ligi kuu hii utaona wachezaji wamepita mlango wa pembeni kutafuta nini? Mimi niko tayari kwamba nije na kama nikiona lile shilingi 50,000 kama faini shilingi 10,000 nakuja nayo mfukoni, lakini yai litavunjwa. Chengine unajua sisi watu wa Mafia, Abu pale Kilindoni alisema Mafia raha. Kuna maboti pale andiko Mafia raha. Hakuna mahali mazuri kama Mafia. Lakini ukiendea vibaya watu wa Mafia, mtendaji mkatibu wangu wa wazazi kaja mwembamba huyu, shapigwa misongolo Kilindoni, shapigwa michango na kifriji sasa hivi. Ndio Mafia raha hii. Sisi hatupendi buguza, hatupendi ukorofi kwenye michezo. Turudi kwenu katibu wa waamuzi. Kama mtu uchezesha mpira, maana yake binadamu, kama mtu uchezesha mpira kama vile mnataka kuchezesha, hata siku moja humuoni kiongozi au mchezaji kuja kukuzonga. Lakini ukienda vibaya tutafika. Na hatutaki tufike huko. Tunataka shughuli yetu ilivyoanza ishe vizuri. Sasa mimi nasema wewe kama katibu, kaeni na waamuzi wako. Mulizungumze hili, msije matokeo mfukoni. Unajua sasa hivi ukiangalia mashindano yote yanaendeshwa na CAF. Ile nyumbani na ugenini sasa hivi imekufa. Zamani wewe unakwenda Arabuni, kunaitwa machinjioni kule. Ukifika machinjioni utataka utafungwa, hutaki utafungwa. Lakini mimi naamini sasa hivi kama timu yako nzuri, hata Arabuni unashinda. Kwa kuwa waamuzi wako huru kabisa, wako wazi. Na ile yote kwa sasa mpira ule unaonekana live. Ukinizulumu mimi nakwenda dakika 30 bwana, unaona ile? Hii si offside. Wewe mwenyewe unasutwa. Mwisho haitoshi utaambiwa njoo ujiridhishe. Umekwenda mara ya kwanza unachungulia, du, nshabika, unarudi tena unakwenda mara pili nshaibika. Sasa nyewe viara hamna. Viara mtumie akili yenu mjiongeze. Unakumbuka mwaka jana 2021 Kipanga ilikuwa na timu nyingi sana hii. Timu nyingi tu. Mwaka huu unaona ilivyopungua. Watu wanakuwa na nini kwa ajili ya maamuzi. Mimi vijana wakakaa akasema basi jamaa itakuwaje kata nzima isitoke timu? Ndio wakajikusanya hawa. Ndio akajina gani tutumie jina la nyoka. Ndio hawa wanacheza sasa hivi. Sasa msifike hatua haya mashindano yakafika yakafifia.
Muwe wazuri na sie binadamu, sie viongozi pamoja na wachezaji. Kweli pale ilikuwa offside, lakini binadamu mwamuzi naye kafirika. Lakini mara ya kwanza haya, mara ya pili haya, hakuafirika na anatuua huyo. Na kizazi hiki cha sasa hivi hiki, suruali mpaka humu hizi. Haulishiki hawa. Mtojo kutufumua vifua, sie watatushinda hawa. Sasa sie tushakuja utende. Ngumi zimeanza. Kama hata huyu kama tunakuja kanga sisi. Hakujiki. Mwanae wanawe wawili wako kule magereza. Wewe unakuja kama utakuja kumwambia ni mamae, anakungoja kona hapa. Sasa mimi naomba sana waamuzi mwe vizuri. Ili mkifanikisha nyie waamuzi, mimi naamini tamwakani tutashawishiana zaidi, tuwe wengi zaidi kwenye mashindano. Chengine mimi niombe nyie watu wafahamu na waandaaji hawa mheshimiwa mbunge, mwakani inshallah kama tutafika, pengine ndo tunaagana hivi, kama tutafika kwenye mashindano haya mpunguze punguze vile masharti, kwa sababu nini nia yetu? Chama cha Mapinduzi ni yake kwamba nini? Kutangaza ilani. Unaposema ziingie timu zenye usajili, kuna watu umewanyima huku, ilani haitangaziki. Mwingine anapenda kuingia lakini kuna mahali katiwa kabali. Sasa mimi naomba kwamba hili muliache wazi, kwa kuwa kama ni bonanza tu kumtangaza mheshimiwa na Chama cha Mapinduzi, muliache wazi hili, wakabidhi ni hao hao fahamu, lakini na nyinyi mfinye macho. Akili ya kuambia ongeza na yako, mafia yenyewe unaiona hii. Wewe unataka kucheza, usajili unao? Sina. Njo. Chukua fomu. Wewe njo. Sasa tutakuja mwakani pengine kata ya Kanga, maana kata ya Kanga hii kuna timu 3 bweni, hapa kuna timu 6, 9. Itoka moja kwa kukusanyana. Sasa mimi naomba sana na sisi tutapiga kelele kama Chama cha Mapinduzi ili mradi tu tuwe wengi tufanikishe ile mazoezi. Ina maana mwakani Mungu akipenda inshallah tunataka kwamba timu zikiwa nyingi tutakuja tukuombeni watu wafahamu na watu wa nini. Jamani, kituo kimoja kiwe Bweni au kiwe Kanga. Maana tuna timu 8 hapa ziko Kanga. Utatupeleka jimbo sisi? Na wajimbo watakusanyika jimbo wapi na hapo watakuwa kituo chao jimbo. Kwa hiyo mimi naomba kwamba sana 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 sana. Chengine jamani, hapa mheshimiwa hapa Jongo mjukuu wa Biti kwao. Wewe bomu unamuita babu? Bomu Bakari Waziri. Si ndio kina Biti kwao wale? Basi mimi babu huyo. Maana yake yule binamu zangu wale. Ulisema mheshimiwa mbunge anakuja tarehe 19. Ukasema wanachama wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze wengi. Mimi naongeza na wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wakija hapo wakisikiza ile mheshimiwa anavyojieleza, nimejenga hiki, nimefanya, pengine mtu akitoka hapa anaambia kadi unayo katibu. Kwa maneno ya mheshimiwa mbunge mimi natoka. Hata wale wenzetu kule ukienda kwenye maandishi matakatifu, baada ya mtume kusimama akasema hivi na hivi na hivi, ndio watu wakaambiwa wakatoka wakaja kwenye Uislamu. Na mtume yule mmoja alikuwa kwa sababu mmoja alikuwa na misharubu, maana sharubu zile hazitakiwi kidini zile. Ile misharubu inakaa kama kalpita hizi. Kama simu ilivyowahi vya vitabu hivyo, kuna vitabu kule Kalpita, mfalme mmoja wa nchi gani sio akitawala hapa. Germany ile. Sasa yule bwana aliambiwa mtume kwamba ile misharubu haitakiwi, akaona ana nini? Kama ana sita sita kumwambia kwamba bwana wewe haitakiwi na nini. Sasa yule alipokuja kuambiwa na mtume hizo hazitakiwi, akaona mimi siendi kutafuta wembe. Alikamata akakufua huku akakufua huku, maana yake hawezi akavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nasema kuna vitu kidogo navyo hivi. Uwaje wanachama tutangaza. Chama sasa tunachukua dhamana ya Chama cha Mapinduzi kutangaza ujio wa mheshimiwa mbunge tarehe ngapi? Tarehe 19. Sasa aliyekuwa mwanachama na asiyekuwa mwanachama wakija wakisikiza maneno mazuri ya mheshimiwa, na wao watafanyaje? Watabadilika, na hatima yake tunaweza kuja kwako bwana wewe, muktasari wetu huu, tupe kadi tuwakape wanachama wapya. Ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Chengine jamani, sisi wakulima na wavuvi na hali zetu nguvu, tunaomba hili ombi sasa, mwakani inshallah mheshimiwa mbunge atupige kutoka viatu tutategemea wenyewe, atupige kutoka chini mpaka juu. Maana yake mchezaji tena akifika pale akichomeka tena sio tena akatafute. Maana yake hao wengine unaona wanakuja hapa hawa, ukimwambia shilingi 3000 ya soksi ngumu kwake, lakini kazi yetu kutikisha nguo tu, unasemaje? Na huku juu simeandikwa kipanga kapu, na hapa kuna kipanga kapu. Sasa inakuwa kidogo, jitahidini kidogo, mshaurini mheshimiwa mbunge. Na mimi tarehe 16 ndio kumwambia hapa kama nitafika. Ndio zake zuri mimi nikakata basi, nilipata nani kwangu. Sasa tunaaibika sisi. Chama akishindwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, tumefedheheka. Sasa mimi nasema jamani, tuwe makini sana.
Wachezaji wangu, mengi yamezungumzwa. Mpira kama wewe unaweza kubeba kilo 100 ukapewa ukabebeshwa kilo 80, una tabu. Unaweka kichwani, begani, ukiona begani kichwani unarudisha na kichwani. Lakini kilo una uwezo wa kilo 100, umepigwa kilo 120. Ukitoka kichwani chini huo hauji tena juu. Maana yake utakuja hapo je zake hapa mara ukule. Nini maana yangu kusema hivyo? Mpira dakika 90. Tunakwenda kwenye mazoezi saa 12. Na mpira una mambo mawili. Home and away. Tunacheza jimbo. Draw. Tunakwenda kucheza wapi? Utende. Draw. Kuna shule. Matuta? Kuna matuta pale. Sasa wewe kwa kushazivaa 90 na wewe uwezo wako 45 za saa 12. Kapige penalti ukifika kujikwaa tu. Na ule raha yake ukishawekwa katika penalti 5, ukitoka zako huko alilia Sadiari marehemu sio kama yuko hai. Kaenda kupiga penalti tena mechi ya kimataifa kutaka kuupiga kaukwaa utoka pale kwenye kidoti pale. Kenda kaufuata nataka kuweka kushapiga nataka kae kule. Sasa haya mazoezi ya saa 12 haya hayatufai. Hayatufai kabisa. Kweli tuna michakato ya maisha na kila kitu. Leo umefika, kesho dunia imekubana, hukuja. Sasa siku unaokuja watu jiongeze. Bwana akasema, bwana sisi kasema kuna fuko kibao huko. Kajitutumue huko. Dakika 90 unawezekana maana yake ukiwa umechoka sasa au refa kakosea nini? Kumbe unasema kakosea dakika 60. 30 zingali juu zile. Lakini refa pie pie pie. Refa ndo mbona kamaliza mapema? Kumbe wewe hujachoka. Jamani, mimi nawashukuru kwa kuja kwenu na maneno yenu matamu kama asali hapa mezani. Lakini naomba yawe matamu kama asali kiwanjani. Haswa nyinyi watenda haki. Maana yake kiongozi yote anakwenda kuulizwa siku yake. Uongozi wako uliutendea vipi? Niliwadhulumu nyoka mweusi mimi. Wengi peponi manafi. Atakuuliza Mwenyezi Mungu kutoka siku hiyo. Jua liko hapo chini shaba. Sie ndo tuko pale tumetoa macho kama jimba pikipiki tunakuangalia mwana na manafi umetudhulumu. Anakuja, hey, nipe habari bwana, ulipewa dhamana kufanya hiki na hiki na hiki. Vipi? Kinywa wakati kimefungwa pa. Mdomo mkono unasema mimi sikunyosha kibendera. Na alikuwa nacho mheshimiwa, mkono unaona tetea usingie motoni. Sasa ndo jitahidini sana. Na si watu wa Chama cha Mapinduzi. Mashindano haya mjitahidi kuwemo uwanjani. Mshike ofisi muwepo uwanjani. Manake papa ameharibika tunakuja kwenu. Jamani mnakiona chama? Manake kinadhalilishwa chama pale. Mnakiona chama kinavyodhalilishwa na kina Manasi. Lile gwani goli lile. Mtu kapigwa kiatu hakupiga nani naona. Menye na mechi moja jimbo kama ingekuwa timu yangu ingepigana. Sihitaji hiyo mechi. Jamaa kapetua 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 huyo. Kapigwa kiatu umesikia hospitali. Na kuja kuuliza vile hakuna penalti pale. Jamaa kavuduka changa kutoka miguuni mpaka kichwani ambaye hakuna penalti. Mimi sichukui mavue yale. Jitahidini sana. Na nyie watu wafahamu muachie muongee nao sana hawa. Nini kwanza wale? Kuna chipkizi wana uchaguzi wao. Ndaba hivi sasa mimi kuambiwa kiongozi wa chipkizi wilaya ya Mafia akatoka Kanga, Ndaba anaweza Dodoma kwenda kuchagua. Kichwa kama box mimi. Nimetoa mwakilishi. Kuna chipkizi, kuna umoja wa vijana, kuna Chama cha Mapinduzi chenyewe. Chukueni fomu, fursa zipo. Chengine Chama cha Mapinduzi ama kina mikopo kwa vijana. Mnakwenda pale, tunataka nini? Tunataka hiki. Mnakwenda halmashauri, mnafuata taratibu, mnachukua misenti yenu, mnakuja kufanyia kazi hapa, mradi mrudishe. Hamupewi bure. Lakini hiyo yote hawa wanakuwa, unajua watu wa Chama cha Mapinduzi wakipitia kwenye mifumo ya Chama cha Mapinduzi, wanachama wao na sisi tukasema wenetu hao. Rahisi, sasa ndio watu mkurugenzi wape. Lakini mimi nakwambia wallahi ukiwa mpinzani vipi, tukienda tukipeleka sie maana ukisikia maana yake mbwa nje na akikuwa na roho dhaifu tu. Akifika kachapuka anajua hana nusura atapigwa tu. Sasa na si watu wa CCM tukikulia hupewi. Kwa jamani tujitahidini. Guta letu hilo. Guta mara hii la nyoka mweusi. Mimi uchawi nitafanya peupe. Mkielekezwa na nganga nitafanya uchawi peupe, mradi tufaini iko hapa. Wanaopindukia getini wale. Mlango sipo, wanapindukia getini, wanakuwa naye kabisa. Huchezi mechi 500,000 hii hapa.
Watu wanapiga ngozi na ushindi unapatikana. Si haja tu ushindi, hatuna haja hela. Utatoka kupakia nazi si hapa hela tujapata. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo leo tukaambiwa sisi kama viongozi wa chama tuje tushuhudie akiwa anagawa hizi jezi. Na nianze kwa kusema kwamba ikiwezekana Mwenyezi Mungu mwakani tukawepo, basi tutafuatilia huu utaratibu wa mashindano haya. Kiongozi wa fahamu, haya mashindano haya sio mashindano ligi daraja la 4 wala sio mashindano ligi daraja la 3. Haya mashindano ni mheshimiwa mbunge, lengo lake ni kukuza vipaji kwenye jimbo lake au wilaya yake. Na haya hayana utofauti na mashindano yanaitwa Ndondo Cup yaliyoanzishwa na Klaus. Kwa maana hiyo, vilabu vinavyotakiwa kushiriki ni vile ambao viko tayari kucheza, lakini ukitaka vilabu ambao vimesajiliwa, yani tutapata timu chache. Lakini mkizipa nafasi timu ambazo wenyewe wanahitaji kushiriki hawajasajiliwa, wakifanya vizuri kwenye mashindano haya, ina maana watawafateni na mtawasajili na mtaongeza timu zilizosajiliwa kucheza ligi daraja la 4 au ligi daraja la 3. Kwa mwakani tunaweza tukaboresha zaidi. Lengo letu vijana wengi wafanyeje? Wacheze haya mashindano. Lakini nizungumzie jambo la michezo. Jambo la michezo inatakiwa nidhamu. Huwezi kufanikiwa kama huna nini? Huna nidhamu. Huu mpira wa miguu unachezwa hadharani. Ukichoka unaonekana umefanyaje? Umechoka. Na ukichoka unapoteza nidhamu. Chochote utakachofanyiwa unaonekana nini? Unaonewa. Wachezaji ni waombe, fanyeni mazoezi. Mpira sio lele mama. Mpira sio lele mama, mpira ni kujituma. Unapojituma mazoezini, majibu unaenda kuyapata wapi? Uwanjani. Kama unafanya mazoezi saa 12 ya jioni unacheza nusu saa, huwezi kucheza mpira dakika 40 au dakika 60. Yaani mwili unakuja pale pale tu unasema hapa ndio muda wangu wa mazoezi, biashara imefanyaje? Kwa hiyo chochote kile utakachofanyiwa, utamtukana refari, utamtukana lazimeni, lakini kumbe wewe mwenyewe umekata nini? Umekata. Kwa hiyo niwaombe nyinyi mlioingia, fanyeni mazoezi. Ukifanya mazoezi uwanjani utafanya kila linalowezekana. Kila unachokitaka utafanya, utakimbia, utapiga chenga, yaani utafanya kila inawezekana ukifanya mazoezi. Na nidhamu ianzie huko chini. Na hili jambo la ushirikina hili, mimi nataka niwaambieni. Sehemu yoyote kwenye ngozi nyeusi ushirikina haukosekani. Lakini una utaratibu wake. Ukizidi mno ushirikina ni kero. Mimi niseme tu viongozi wa timu, hayo mambo yenu ya ushirikina hebu yafanyeni kwa siri. Ikibidi ukiona umeambiwa uvunje yai sijui hadharani na nini, ukifanya hivyo imebidi, kama ziko taratibu utachukuliwa hatua. Lakini imefanyaje hiyo? Imebidi. Na niwaombe fahamu, muwaeleze timu zote. Wako watu wanachoma udi mwanzo mpaka mwisho, wanatuumiza. Tunakaa pale mezani ni hatari. Nataka niwaambieni hayo mambo lazima tukemee, kwa sababu kijana kama yule pale ukimwonyesha ushirikina leo timu yake ikashinda, akikua anasema bila kuloga hawezi timu kucheza, hata kama ana kipaji. Umeona tunampoteza. Kwa hiyo tuendelee tukafanye mazoezi, tuwe na nidhamu wachezaji, tuwe na nidhamu, tusilete vurugu. Mkichoka nyinyi mashabiki wanakuwa na nini? Na vurugu, kwa sababu mashabiki wanaamini wachezaji mmejiandaa vizuri, si ndio jamani? Na mwakani mashindano haya yataboreshwa zaidi. Nataka niwaambieni, kila mwaka tunafanyaje? Yatakuwa yanaboreshwa, yataboreshwa vitu vingi sana mtayaona, lakini lazima mashindano yawe na tija. Hatutaki CCM tunakuja kushuhudia mashindano vurugu, yatasitishwa. Yakisitishwa vijana ndio watakuwa wameathirika, kwa sababu vijana sasa hivi wanacheza mpira, wanajipima, wana vipaji, wanafanya hivi. Kama hamna mashindano kutakuwa na jambo gani? Sasa sana wataenda huko baharini kuvua samaki, watakaa vijiweni, mambo mengine yataharibika. Lakini ukienda mazoezini hata vitu vya ovyo huwezi kufanya. Mimi niwaombe sana tumuunge mkono mheshimiwa mbunge, kwa sababu ana nia ya dhati kuhakikisha michezo kwenye jimbo lake inakuwepo. Kama mlivyosikia msaidizi wake amezungumza hapo kwamba baada ya michuano hii hata kuna michuano ya kina mama, ya kina dada itafanyika, na tutaunga mkono. Lakini nikwambie katibu kata wa chama, Sisi viongozi wa CCM ngazi ya wilaya tunashiriki michuano hii kila mechi inapochezwa, isipokuwa watu wamezoea kiongozi wa wilaya anayekuja fulani, lakini michuano ya jimbo, kituo chenu, kiongozi wa wilaya pale ameshiriki mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, ila kwa sababu mimi sikufika mechi zingine ndio maana mnasema, lakini tulikuwa na katibu wa hamasa wa wilaya pale, Bwana Hasani Kibuyu, yule ni katibu wa hamasa wa wilaya, ameshiriki mwanzo mwisho, ila kwa sababu unajua katibu wa wazazi, katibu wa vijana, nini na nini, na sisi tutashiriki, na ikiwezekana mechi zote hizi mimi nitahudhuria ikiwezekana, kama zitakuwa ratiba sijaiona kama imepangwa vizuri. Maana inaweza ikawa leo inachezwa huku, inachezwa Kilindoni, inachezwa kule, huwezi kufika katika hizo mechi zote. Lakini kama zimewekwa katika utaratibu mzuri, inshallah tutashiriki. Mimi niwaombe jamani, nyoka hivi mkichukua hiyo guta mtajisikiaje?
Vizuri sana.
Tunajisikia vizuri. Kwanza mzee amesema hapa kiongozi kwamba mlikuwa na timu 9. Leo mmeingiza timu moja. Wale wachezaji wazuri wazuri kwenye timu zingine si ndio mmeunganisha hii timu moja? Sasa mnashindwa nini? Hebu nendeni mkachukue ili kule guta ipite huko ije huko ili watu wajisikie vibaya. Angalia bingwa mtetezi kule wa mwaka jana kanusa sasa hivi. Kang'aniwa huko kwa kushinda mechi hata hii moja, labda ameshinda hii ya kufunga ratiba ya juzi. Ya mwisho kashinda. Lakini zile zote kapigwa na walikuwa wanapiga mpira mkali. Walikuwa wanacheza, unajua muda wote wanafunga, lakini watu wakaa kwenye wanawavizia. Ikienda kwao imo, ikija huko imegonga nguzo imerudi, ikienda huko matokeo yake wametoka. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza kuchukua guta. Hebu pambaneni, hebu fanyeni mazoezi. Lakini mazoezi hayo, kama kuna mtu mmoja akasema mechi ya Simba leo na Mtibwa ikisha twende mazoezini, utadanganya. Huwezi kuchukua guta hii. Mechi na Simba inaisha saa 12 na robo. Haya, unaenda kufanya mazoezi gani? Hapo mnaenda kupiga stori, biashara, mazoezi ya kwenye mashindano, yani unataka usitake, umechelewa saa 9:30. Yanakwisha 12:30. Muda wote unafanya nini? Unajituma wewe mwenyewe. Sio sema mtimu yule kocha anakuja ndio unanyanyuka. Sio kweli. Wewe mwenyewe unatakiwa unafanya hayo mazoezi. Akija yeye anaongezea pale alipokukuta. Wote tumecheza huo mpira, tunajua utaratibu wake. Ukichoka hata ufanyeje utamtukana refa tu. Hata refa awe baba yako mzazi. Yaani itafikia mahali utamtukana kwa sababu yani pumzi imekata. Mimi niwaombe nidhamu, na tunachagua timu ya wilaya. Mheshimiwa mbunge tutazungumza naye, tuchague wachezaji au tutafute kombaini moja tuwatoe hapa waende wakacheze huko, tuwaonyeshe Mafia kuna vipaji. Hilo jambo linawezekana. Haya mambo anayofanya haya, kwa nini tusipate timu moja tukasema hii timu moja tukaifanyia mazoezi tukasema hebu twende tuingie huko wanakoita Dar es Salaam. Hebu twendeni huko Dodoma wanakosema makao makuu. Hebu mkacheze hata mechi mbili tatu. Unaweza ukaacha watoto wawili watatu. Watoto wawili watatu, si faida Mafia? CCM oye. Huu ni utekelezaji wa ilani. Mnataka CCM oye, hamtaki CCM? Ndio ukweli. Maana hamna kujificha, huo ndio ukweli. Na ndio maana tuko hapa. Uongo kweli? Nataka niwaambieni, tusijidanganye sisi vijana. Watakuja hao waliosema bendera sijui za fulu sijui za nini, wanatudanganya. Ukitaka jambo jema njoo CCM. CCM kuna kila kitu. Vijana ziko fursa pale kwenye halmashauri, kuna asilimia ya vijana 4 ya kukopa. Lakini nataka niwaambieni, mnatengeneza kikundi, mnaomba hata pikipiki. Msiombe mamilioni ya fedha. Mwambie sisi tuko 10, tunaomba pikipiki 5. Lakini huyo asema hawa hapa ni vijana wetu pale wa CCM kabisa, na si kadi zenu tunazo pale. Tuambia mkurugenzi, hebu wagee hawa tuanzie kikundi hiki hapa. Mnapata pikipiki 5, lakini mnarejesha mara zimekuwa za kwenu. Kesho si ndio maendeleo? Lakini tukijua wewe unatusema vibaya, hata ukienda polisi tutasema mpe kichwa cha mtu huyo. Vichwa si vipo? Michezo oye. Michezo oye. Baada ya hapo sasa
Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama bin salimini siku ya leo, na tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Omari Juma Kipanga kwa kutuletea zawadi hizi za jezi. Ni jezi mzuri sana, tunashukuru sana, na tunaomba hii ya leo isiwe ni mwanzo na usiwe ni mwisho, uwe ni mwendelezo wa miaka yote. Yote kwa yote niseme tumependa sana katika hili, na sisi tunaahidi tutafanya mazuri na tutafanya mazuri kutoka hapa kwenye michezo, na pia tutafanya mazuri kwenye chama. Na Lakini na pia tunamuombea Mwenyezi Mungu na yeye awe na afya njema na bado awe na imani kama hizi alizokuwa nazo, ili tuwe sawa, atuendeleze katika kijiji chetu cha Kanga na wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo mimi sina zaidi, nasema nimependa sana hili. Mimi kama kapteni nimelichukua na nitashawishi pia kwa wenzangu. Naitwa Omari Mchikiona, kapteni wa Nyoka Mweusi.
Timu hii tunaoikabidhi jezi ilikuwepo miongoni mwao, na tulikuwa tuna vituo vitatu. Kituo cha kwanza kilikuwa Utende, kituo cha pili Dawe Ndege pale Kindoni, na kituo cha tatu kilikuwa shule ya msingi Jimbo, ambao katika shule ya msingi Jimbo kulikuwa kuna timu 4 ambazo ni Nyoka Mweusi, Super Sports ambao ni maarufu Super Brazil, Naset pamoja na Shedi. Kwa hiyo katika kituo hiki ambacho tupo katika kata hii, Nyoka Mweusi ameweza kufuzu katika hatua ya nane bora. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja nzuri sana, ni hatua moja bora kwa sababu kwanza mmeonyesha uwezo, lakini pili mmeonyesha nidhamu, na tatu mmeonyesha uvumilivu, kwa sababu vitu hivyo vitatu vinaenda sambamba. Kama ukuwa na uwezo, sidhani kama utaweza kucheza mpira. Na mara nyingi ukikuta mchezaji yoyote anayefanya rafu au analalamika sana, yule ambaye uwezo umeshapitiliza. Mara nyingi yule mchezaji ambaye ana uwezo, yuko fiti, anacheza kutokana na matukio, kuwini mpira, kuwini nafasi na kutumia vizuri nafasi aliyokuwa ameipata. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa vitu hivyo, na imani hata Nyoka Mweusi alitumia, kwa sababu ukiangalia nafasi aliyoingia Nyoka Mweusi, kaingia katika hatua ya nini? Ya mwishoni kabisa. Kuna watu ambao walikosa nidhamu, walijihakikishia kabisa moja kwa moja kwamba wenyewe wana nafasi, kwa sababu tu mechi ya kwanza alishinda, mechi ya pili akashinda, akajiwekea nini? Nafasi. Lakini kumbe mwisho wa siku akajikuta nini? Amefeli, kwa sababu alishinda kutumia nidhamu yake mpaka mwisho. Nidhamu ya mpira ipo kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho wa mpira, anapopiga filimbi refa ndio inapofikia hiyo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kwa hatua hii tunapoanza sasa hivi mpaka tutakapomaliza, tuna uhakika, mimi na uhakika kabisa kwamba kwa uwezo mlioonyesha nyinyi Nyoka Mweusi, naamini hata guta litakuwa hapa. Lakini yote hiyo itakuja kutokana na nidhamu kwanza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa maana ya kwamba kuna vitu vya msingi. Kwanza kusikiza maelekezo ya kocha wenu. Kocha anasema nini? Mazoezi. Kuna kawaida ya timu zetu nyingi, mazoezi saa 11:30, saa 12, anacheza nusu saa tu, dakika 10, dakika 15 anaondoka zake. Sasa kwa hali hiyo kuhimili dakika 90 ama dakika 120 ni ngumu, ama kuhimili vuguvugu ya mpinzani mwako itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu itakuwa nini? Hauko fiti. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa nje ya uwanja uhakikishe kwamba mazoezi ya kutosha, kocha anapokuambia, na wewe mwenyewe ujiongeze vile vile, kujiongeza kwa maana kwamba wewe unajua kabisa mimi mchezaji kama mimi ni fullback na tatizo gani? Mimi siko fiti, pumzi sina ya kutosha. Basi jihimili mapema.
Mungu atubariki sana Kanga, maana na mimi ni mwana wa Kanga. Mimi bibi yangu si binjangu, si alikuwepo hapo nyuma? Yeye ndo bibi yangu, mimi mjukuu wa bitu kwao. Kwa hiyo Kanga ni nyumbani. Kwa hiyo nimesimama hapa kama nipo nyumbani. Lakini Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi Kata, Mheshimiwa Kaimu Katibu wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Mafia, Mheshimiwa Katibu wa Famu Wilaya, Katibu wa Marefali, wasaidizi wenzangu, ofisi ya mbunge, waandishi wa habari, wana michezo kwa ujumla, asalamu alaikum. Nachukua fursa hii kusimama hapa leo kuongea maneno machache sana. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tukiwa salama, na tutamwomba Mwenyezi Mungu aturudishe nyumbani tukiwa salama salimini, na tuendelee kuwa salama hatimake mpaka pale atapochukua roho zetu, maana sisi ni wa kwake yeye. Lakini nachukua fursa hii Leo hii kuja kutoa salamu za Mheshimiwa mbunge ndugu Omari Juma Kipanga, naibu waziri wa elimu. Anawasalimia sana, anawapenda sana watu wa Kanga, kwa sababu yeye asubuhi wakati naongea naye anasema yeye ni mtu wa Mlali, amezaliwa Mlali wazazi wake. Kwa hiyo kama ni Mlali ni Kanga, na ndio maana anaguswa sana na Kanga na anafurahi sana Kanga leo hii kuingia kwenye nane bora, anawapongeza sana. Kwa hiyo tumefika jamani kwenye nane bora, kwenye nane bora ambayo tunakwenda kucheza kwa njia ya mtoano tulivyokubaliana pale siku ile ofisi ya mbunge, maana kila mtu atacheza mechi mbili nyumbani na ugenini. Hivyo basi ahadi ya Mheshimiwa mbunge ndugu Omar Juma Kipanga alisema itapofika kwenye nane bora kila mtu atapata jezi pea mbili. Kila timu atapata jezi pea mbili, unaona jezi 16. Kwa hiyo reserve wapo nani yale uliyasema yote watakuwa yamekamilika. Asiyetaka kuvaa atakuwa yeye hataki tu. Kwa hiyo jezi leo tumeleta, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia ndio atakabidhi hizo jezi, kwa sababu mheshimiwa mbunge anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alizungumzia Chama cha Mapinduzi kimezungumzia huko michezo, na haya sasa ndiyo anayatekeleza. Kwa hiyo tumekuja kutoa hiyo ahadi, lakini tunatoa wito, tunaenda kuanzisha mashindano ya netball. Mheshimiwa mbunge ameona kwamba kila siku anakwenda tu kwenye football, lakini kuna dada zetu huko nao pia wanacheza netball. Kwa hiyo tukishamaliza mwezi wa Ramadhani tutaanzisha pia mashindano ya netball ili na wao kuwapa nafasi dada zetu waweze kucheza, kwa sababu michezo ni ajira, unaona, michezo ni afya. Kwa hiyo nayo tutaenda kuanzisha mashindano ya netball kuwapa nafasi dada zetu nao kuhakikisha nao wanafurahia na wanajua kwamba mbunge wao anawathamini na anawapenda. Lakini lingine jamani, ligi yetu tutasimama mwezi 28 Mungu akipenda, tutasimama kwa ajili ya kupisha mashindano ya Qur'ani. Lakini pia unaone ni mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo ikifika mwezi 28 tutasimama, unaone, na baada ya 6 tutaendelea sasa kumalizia unaone nusu finali. Unaone nusu finali na hatimaye finali kwa ajili ya kugawa zawadi. Kwa hiyo tunatoa wito. Sasa hivi tumegawa fomu huko madrasa kwa wanafunzi wote kushiriki mashindano ya Qur'ani ambayo yatakayofanyika mwezi wa Ramadhani kuanzia hatujajua kama mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu. Kwa hiyo tunaomba, mwaka jana Kanga hatukupata madrasa kuingia kwenye mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo tunaomba mwaka huu tujitokeze, tuchukue hizo fomu, tushiriki yale mashindano ya Qur'ani. Nayo Qur'ani ndiyo iliyotuleta hapa na ndiyo iliyokuja kuhakikisha haya yote yanafanyika, ni uwepo wake. Bila Qur'ani haitakuwepo. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kanga, lengo nia na mazumuni nimekuja kufikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyotutuma Mheshimiwa mbunge, unaona, kwa ajili ya michezo tumekuja kuitekeleza. Lakini pia anasema kila kikaa anaipenda sana Kanga, anapambana huko kuhakikisha Kanga wale watu wa Mlali, watu wa wapi, ili mradi Kanga nayo iweze kupatikaniwa sekondari. Sasa unaona, tutoe ile uhangaikaji wa muda mrefu kutoka hapa kwenda Kilongwe au kutoka kule Majogoloni kwenda Bweni. Kwenye ilani haionyeshi, lakini anasema kama atapata nguvu akapata ushawishi akafanikisha itakuwa ni vizuri zaidi, ili watoto wetu sasa waweze kusoma angalau kutembea kwa muda mfupi. Kwa hiyo mbunge anawapenda sana, lakini tarehe 19 mbunge atakuwepo Kanga. Tarehe 19 Mungu.